Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni kama mwenzake nampenda. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Mkuu, mbona ghafla hivi? Kulikoni? Kuna shida?
Ni kweli kabisa, hichi kikao ni cha dharura. Nimekiita kwa sababu maalum, kwa sababu hamtaki kufanya kazi zangu ipasavyo. Shida ni nini? Sielewi. Hamtaki kuja kwa wakati, hamtaki kufanya kazi kwa wakati. Kazi kuendekeza mapenzi. Akifika Omari huyo afiki, akifika huyo Omari afiki. Nilikutegemea. Angalia sasa unafanya nini? Au unataka nikuvue cheo?
Hapana mkuu.
Sasa basi, kwa kuniona mimi sina maana, Omari ndicho anachokifanya. Sasa nachokisema, kuanzia sasa nataka mfanye kazi kwa uweredi, sio kwa baadaye. Kwa sasa hivi nataka Omari apewe adhabu kali iwezekanavyo. Angalieni huyu jana tu huyu, angalieni anavyofanya kazi kwa uweredi. Mnashindwa nini sasa?
Mkuu, nilikuambia toka mwanzo, hawa kila siku lazima kuchezea akili yako.
Ni kweli kabisa.
Wanakuzoea vibaya. Nilikwambia toka awali kuwa hawa wanastahili adhabu. Mkuu, kwa nini mimi unipi chochote?
Wewe.
Mkuu, wanatakiwa wakae miezi 2.
Sikiliza, usinifundishe kazi. Sikuianza jana hii kazi wala juzi, sio leo. Kuanzia sasa hivi nataka kila mtu akakamilishe hii kazi.
Sawa mkuu.
Sawa kabisa.
Ndoa yetu ina mwaka huu wa 5 sasa unakaribia. Haujawahi kurudi nyumbani asubuhi wala kutolala nyumbani. Alafu chengine, nimejaribu kukupigia simu, kutumia meseji. Tena ukaamua kabisa kuzima na simu yako. Unaweza kuniambia jana ulilala wapi mpaka unarudi saa hizi asubuhi?
Hivyo ujasiri wa kuniuliza mimi umpata wapi? Eh? Sina kuuliza wewe. Ujasiri wa kuniita mimi wako umeupata wapi? Kutokurudi, kurudi, wewe na kuhusu nini? Eh? Sina kuuliza wewe. Hivi wewe mwanamke una faida gani humu ndani? Eh? Sasa mimi nirudi mapema humu ndani na wai nini? Katika wake nao utatoka wewe ni mwanamke wewe? Sina kuuliza wewe. Tena kuanzia leo ndio mwanzo na ndio mwisho. Sawa? Tena na ukome kuniita mimi mume wako. Umesikia? Tena una adabu kabisa mpumbavu wewe. Nyako na nyako na nyako na nyako. Unakuja kuniuliza mimi hivyo? Yaani ninajuta kwa nini nimeenda kukuoa wewe kwenu. Yaani nimeenda kuchukua mamizigo, dhambi, nuksi, mikosi. Yaani ninajuta kwa nini nimekuja kukuoa humu ndani na kukuweka wewe. Mwanamke gani wewe?
Sawa mume wangu, lakini mimi yote sio kwa
Wewe penda kauli yako bwana, unaita mimi mume wako, mume wako lini? Eh? Unataka kuniita mimi mume wako mimi? Kwa kipi? Kipi kinasababisha mimi niwe mume wako? Umeenda kuchukua wanaume wa watu unategemea nini? Sasa na ndio maana umekukomesha. Na tena na bado unakuja kuchukua mume wa mtu, na uke wako wote umeuchukua. Tena na bado tena ingeongeza na kuongeza na kuongeza. Malaya mkubwa wewe. Wewe mna unaye alafu bado unataka naona nje kutembea na waume za watu. Wewe unasema ubumba kuna tofauti gani? Yaani sasa kama mtu kaweka kichwa kaweka miguu kila kitu, huna uke, huna chochote, huna maziwa, huna lolote lile. Yaani umekaa kaa tu kama dume. Eh? Wewe si mwanaume mwenzangu tu ndani mimi nalifuga tu mimi.
lakini mume wangu, hivi mbona unanifanyia hivyo? Kwani mimi hivi nilivyo nimependa? Yaani baada ya wewe mtu wa kwanza kunisimamia mimi ile matatizo yanitoke, ndio kwanza wewe unanidhihaki kwa maneno machafu. Mimi sijapenda kuwa hivi. Kwa nini unanifanyia hivyo mwanaume? Lakini hivi ni kweli?
Wewe tena ukome. Kipindi umeenda kuchukua ume za watu huko, mimi nilikuwepo. Ulipoendelea kulala naye, mimi nilikuwepo. Mlipokubaliana, mimi nilikuwepo. Eh? Ile tatizo umeenda kulitafuta mwenyewe na ndio umelitaka. Tena na ule aliyekufanyia hivyo, ningekuwa namjua, ningempa hela aongeze. Tena akakutoa kila kitu, hadi maziwa akatoa. Kama akaweza kukitoa hicho, unashindwa kukutoa maziwa? Eh? Wewe unaenda kufanya umalaya mwenyewe, unategemea nini? Humu ndani unakosa nini wewe mwanamke? Najaribu kukupa chochote ambacho unachokitaka. Kula unakula, kila kitu nakuhudumia, lakini umetoka hapo umeenda kusaliti, umeenda kutembea na ng'ombe za watu. Si ndio unachokitaka? Tena na ukome kabisa. Tena usije kuniambia hilo swala na siwezi kukusaidia. Pumbavu mkubwa wewe. Mshenzi nini wewe? Haina najuta, ni bora ningeenda kuchukua takaba nikamweka humu ndani. Kidogo tena ngenifariji. Wewe una faida gani humu ndani? Wewe sana mwanaume mwenzangu tu mpumbavu mkubwa wewe. Nyoka na nyoka na nyoka na nyoka ngekuwa nasaidia. Shenzi nini wewe? Pumbavu mkubwa, nyoka na nyoka na nyoka nikusaidia akatuma laumu utaka mwenyewe. Sio mbona kukitafuta mwenyewe hicho? Ah, ndio ulichokipata sasa. Tena nakwambia kwa taarifa yako sasa. Na taraka inakufuata. Muda sio mrefu. Tena nakufuata uende kwenu na hata nakupa tatu. Nimechoka mimi mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio pumbavu pumbavu mndani unakuja kuniambia ujinga ujinga wako mimi. Sasa unamwangalia. Tena usiniangalie mpumbavu mkubwa wewe. Unamwangalia nani sasa? Yaani unajuta kwa nini nimekuja kuoa? Tena nikitaka nisumbuliwe mimi mpumbavu wewe.
Karibu. We. Wewe gonga mlango afu nataka kukimbia.
Eh,
Eh? We mwizi au?
hapana kaka.
Sasa
Eh?
shida nini sasa? Mbona gonga mlango afu nataka kukimbia?
Hapana. Hapana kaka.
Vipi, mbona upo wasiwasi?
Ah, hamna mimi.
Hem, njoo kwanza, sogea hapa.
Eh? Mimi
Ongea ueleweke.
eh?
Au utaka kuiba hapa? Kwani sasa unakimbia?
Mume wangu, huyo sio mwizi, huyo ni muha anadai.
Mimi huwa
Sasa kama Muha mbona anakimbia?
Hamna bwana, anadai.
Wewe usije siku nyingine hivyo.
sawa. Samahani kaka.
Amalizana naye hapo.
Vipi babu?
Makaa vipi?
Baba, tumekutafuta. Yaani tumekutafuta kila chocho mzee, hauonekani. Wa ulizamia nini mzee?
Lazima mshangae. Kwa hiyo na mashavu haya, sio? Sikia nikwambie mwanangu, kuna sehemu nilikuwepo, yaani hiyo sehemu nilikuwepo, sehemu nzuri, sehemu nyororo, unapepewa tu upepo fufu fufu fufu, unapewa kila unachokitaka, kudadadeki. Na hata hiyo kunikuta hapa kurudi njia hii, yaani imetokea tokea tu, haina jinsi, lakini bila hivyo baba, hata mimi hapa usingeniona sasa hivi.
Sasa ndugu yangu, eh? Mimi nawe tangu lini tumeanza kufichiana siri? Yaani mpaka mimi mwanao wa karibu kabisa, rafiki yako wa karibu, unashindwa kuniambia ulikuwa wapi?
Kwa hilo tu ndugu yangu, wewe subiri. Wewe unajua mambo mazuri hayataki haraka. Sio haraka za nini? Wewe tuliza mshono, ndugu yako nipo mimi, si rafiki yako bwana. Mimi si rafiki yako wa faida. Haya mambo yanaenda mdogo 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 mdogo. Kila kitu utakifahamu. Lakini kwa sasa hivi hebu niache kwanza.
Sawa. Kama umeamua tuwekeane mipaka sawa, haina shida. Ila mimi nakuchana, mimi siwezi kukuficha. Wewe kama unajua unatoka unaenda kwenye sehemu zako za starehe, unaenda kuenjoy, wape taarifa watu wako wa karibu. Eh? Sasa ona kama yule binti yule nani yule Recho. Yaani ilikuwa bado hivi, yani bado hivi tumpeleke ICU. Kwa hiyo tu kila tukimwambia bwana Jackie atarudi, haelewi. Jackie atarudi, haelewi. Mtoto watu anachanganyikiwa tu. Sasa siku nyingine unaweza ukaenda kwenye starehe zako karudi kukuta sisi tushazika tayari. Mimi mwanao nakuchana, mwingine atakuficha. Mimi nakwambia ukweli.
Hapo mwanangu umezingua. Umeongea mambo mengi tena ya msingi, lakini hapo ulipomtaja Recho hapo umezingua. Habari za Recho niachie mimi mwenyewe. Mimi ndio najua jinsi gani ya kuongea na rafiki yangu. Na nitaongea naye. Haya tu machezo machache haya. Hapo rafiki yangu mimi ana baya, yameisha. Kwa hiyo hapo kausha ndugu yangu. Ila mengine nitayafanyia kazi. Sawa? Au kingine sasa. Wewe unazingua. Yaani rafiki yangu wewe mpaka tukutane njiani kama hivi ndio urafiki. Hujazingua ni sasa wewe rafiki au mnafiki?
Ushaanza ushangingi. Huo ushangingi mwanangu.
Shangingi? Sio shangingi, mimi nakuta na ukweli. Acha unafiki.
Hivyo le, nikuimbie nyimbo ndo utanielewa? Si nishakwambia usije hapa kwangu.
Sawa, ushaniambia, lakini mimi kila nikikaa nikikukumbuka tu, nikikuwaza tu, mambo yanaharibika. Mimi nafanyaje? Nashindwa kujizuia na kufuata.
Sasa kwa leo haiwezekani. Kwa leo haiwezekani. Nipo kwenye siku zangu.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi napewa tu, eti bibi yake hataki niwe naye tu, ananiambia ataniroga sipomwacha, nami siwezi kuachana naye. Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Bibi, shikamoo.
Marahaba. Unaenda wapi?
Nenda sokoni mara moja.
Yaani unaona mimi ni mtoto mwenzio kabisa.
Bibi, si umeniuliza au? Kwa hiyo unataka nikujibu nini yani?
Mtoto mdogo, kazi umalaya tu.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa, yanaboa. Yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa, kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua, hujajua. Yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na
Ah, hiki chakula cha leo kimenoga. Hey. Na kama hujui, lengo la kukuita kuja kupika chakula hiki ni kwa sababu ya mgeni. Huyo mgeni anayekuja leo ni mgeni mzito, na natumaini ukimuona huyo mgeni wa leo lazima utafurahi.
Haya, ngoja tumuone mgeni rasmi.
Anakuja na tena, ninavyokwambia, dakika chache kuanzia sasa atakuwa hapa tena. Hesabu 1, 2, 3. Karibu sana.
Asante.
Lecho, huyu ndo mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa muda wote, na huyu ndio mgeni ambaye ametufanya tuandae kila kitu hapa. Anaitwa Tina. Na hata zile siku ambazo ulikuwa ukinitafuta kwa muda mrefu ukanikosa kunipata, ulipokuwa unahangaika kunitafuta ukakosa kuniona, ilikuwa kwa Tina. Tina ni mwanamke ambaye nampenda sana, Rafiki yangu ambaye napenda mno, amenionyesha mapenzi makubwa sana. Yaani kwa kifupi, Tina amenionyesha mapenzi ambayo sijapata kuyaona sehemu yoyote. Amenionyesha mapenzi ambayo sijawahi kuyaona pahala popote tangu nizaliwe. Tina, huyu ni Lecho, rafiki yangu wa muda mrefu sana. Yaani kwa kifupi, huyu sasa hivi ni kama ndugu yangu. Nampenda sana Lecho.
Nashukuru kufahamu Lecho.
Karibu.
Jamani, mapenzi yamenizidia, mimi natamani hata kumwambia, sijui kama atanisikia, ndo siwezi.
Lecho, unataka kwenda wapi? Chakula tumepika wote, tumeandaa wote. Kwa hiyo subiri tu chakula. Nataka uende wapi?